Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na katika mitandao ya kijamii bwana, kunazidi kuwaka sana sana sana, kwa sababu vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea bwana vimezidi kuchanganya idadi kubwa ya watu, lakini pia nje ya hapo pia vimezidi kufanya hawa ma celebrity bwana kuzidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba wamekuwa wameamua sasa, naweza nikasema kuendelea kutetemesha na kutafuta kiki au trending kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamekuwa kitrend kwa kasi, lakini pia wameendelea kuenda viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na hivi ndivyo ambavyo vinaleta impact kubwa sana kwa upande wao na kujikuta kwamba wanaendelea kufika katika level za hali ya juu sana. So leo kuna biggest issue ambayo imeweza kutokea, na hii ikiwahusu hawa macelebrity wawili kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music, na tumekuwa tukiona alama kubwa ambayo wanakuwa wanaiacha, na hii alama bwana imezidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba ina impact kubwa sana kwao kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia na kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana kwenye industry ambao wamekuwa wakiifanya, especially ni ya music, kwa sababu mziki bwana wameweza ku turn up na kuwepo ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwao ambacho hichi bwana kimeendelea kuwasababishia pia kuweza kujikuta bwana wanaendelea kuokota maokoto mengi sana, lakini pia kuendelea kupata popularity ya watu, fame kubwa, lakini pia kuendelea kutengeneza mazingira ya kuendelea kuwaburudisha watu kwa kufanya kile kitu ambacho wanakipenda au zile talent zao, na mashabiki kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakienjoy mziki mzuri kuweza kutoka kwa hawa watu wawili ambao of course bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana, na hawa si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz. As you know kwamba Zuchu na Diamond Platnumz pia wako katika uhusiano wa kimapenzi, na obvious bwana Diamond Platnumz kadri ambavyo anazidi kufanikiwa ndivyo ambavyo pia anamtengenezea njia pia Zuchu ya kuendelea kujikuta kwamba ana penetrate katika njia hiyo kuweza kufika katika level za hali ya juu sana za kimuziki, lakini pia kuendelea kuhakikisha bwana anatimiza pia malengo yake, kwa sababu tunakumbuka kuna moja kati ya show ambayo alienda kuperform kipande cha Marekani, na of course ni moja kati ya show ambayo iliweza kumvunja sana moyo, kwa sababu idadi kubwa ya watu haikuonekana kwamba imeweza kufika katika ile show hiyo, ikimaanisha kwamba ni msanii mdogo zaidi kiasi cha kwamba hana ile influence power ya kuweza kuwashawishi idadi kubwa watu waweze kufika kwenye show na vitu kama hizo. Na kama unavyojua kwamba kuna idadi ndogo sana ya watu ambao wanatokea hapa 255 wanaokaa kipande cha Marekani, hivyo inamaanisha kwamba unapoweka show yako kule, basi expect kwamba inabidi uwe na nguvu kubwa sana kipande cha Marekani ili idadi kubwa ya watu wa Marekani waweze kuja ungane na hii idadi ndogo ya watu ambao wanatokea hapa 255. So hichi ni kitu ambacho of course kiliweza kumkosti na kuweza kumkuta ameweza kupigwa na butwaa kweli kweli na kuweza kulia kwa kiasi kikubwa sana sana, lakini at the end of the day bwana Diamond Platnumz aliweza kuplay part kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anarudisha ile hamasa tena kwa Zuchu kuendelea kuupenda mziki, lakini pia kufanya kazi kwa bidii ili kazi zake bwana zizidi kutrendi kutokea mipaka ya kuanzia soko la ndani na kufika kwenye soko la nje, ambako huko sasa ndo kuna nchi tofauti tofauti ambazo hizo mwisho wa siku bwana akienda kupiga show huko basi apate nyomi ya watu kweli kweli, kama ambavyo wanafanya wasanii kutoka Nigeria. Ukizungumzia watu kama kina Tems, wakina Ayra Starr, wakina Burna Boy, wakina Rema, wakina Wizkid, wakina Davido ambao of course wanajaza maarena makubwa sana huko nchini Marekani, lakini pia na nchi zingine tofauti tofauti. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana amezidi kukua katika engo ya music na tunaona maajabu yake makubwa ambayo anakuwa anafanya, na idadi kubwa ya watu kama vile naona kama vile hakuna sasa ushindani kwa upande wake, kwa sababu soko la nje kutokea hapa 255 yeye ndiye ambaye anaendelea kufungua milango na idadi kubwa ya watu inazidi kuitika kweli kweli. Tumeweza kuona ukubwa wake wa Komasava alivyofanya, lakini pia tumekuwa tukiona ukubwa wa Shu ambao uliweza kufanya na vitu kama hivyo. So Zuchu kuna kitu ambacho ameweza kukideclare hichi ambacho of course bwana ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba anaweza kufunguka vitu kama hivi tena kwa confidence ya hali ya juu akiweza kumfanyia Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana ni mtu wake wa karibu, ni mpenzi wake, special ni mtu ambaye ana impact naye kubwa sana kwa kuweza kumfundisha vitu vingi sana haswa kwenye game ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba hawa ni macelebrity ambao wanapewa attention kubwa sana na idadi kubwa ya watu, na chochote ambacho kinakuwa kinafanyika basi lazima kiende viral kwa kiasi kikubwa sana. So Zuchu bwana ni kama vile amezua gumzo kweli kweli huku kwenye mitandao ya kijamii na wengi kuanza kumcompare hivi, na ni kama vile alikuwa anatuma neno fulani hivi kwa Diamond Platnumz ambalo watu wengi bwana wameweza kulipokea sometimes.
Katika namna mbaya, wengine wamepokea katika namna nzuri, wakiamini kwamba labda kama vile alikuwa anamkejeli hivi Diamond Platnumz, lakini wengine labda pia walikuwa wanaona kama yuko sahihi kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna issue ambayo ameweza kutrend hivi recently baada ya Diamond Platnumz kuweza kusema kitu chake kikubwa sana kwenye usiku wa Haujui ya Usubana, ambao huwa alikuwa anazindua Wasafi Festival, lakini nje ya kuzindua Wasafi Festival akaweka wazi moja kati ya ndoto yake kubwa sana ambayo yuko nayo katika maisha, na kama unavyojua kwenye maisha lazima uwe na ndoto ambayo unaitaka. Kuna ndoto kubwa, kuna ndoto ndogo, ambazo hizo zote mwisho siku bwana zinahitajika kuweza ku be fulfilled au kuweza kutimizwa kwa namna moja nyingine. So issue ambayo imekuja kutokea ni hichi ambacho aliweza kukisema kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani kote. Hii ikaweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine kuja kumcompare na mtu kama Fred Vunjabei na vitu kama hizo. So siku ya leo bwana, katika mtandao wa Snapchat wa Zuchu ameweza kuweka wazi hichi kitu na watu wengi wameweza kukinotice out kama vile labda alikuwa na kejeli ile kauli labda Diamond Platnumz, lakini wengine pia wakawa wanaona kwamba naye labda ni ndoto yake, ni vision yake ambayo yuko nayo kutaka kutimiza, na yeye akaweza kudai kwamba lazima bwana hawe mwanamke wa kwanza mwenye pesa nyingi zaidi. So kauli kama hizi bwana zinaanza kukinzana kwamba Diamond Platnumz anataka kuwa tajiri namba moja duniani, lakini Zuchu anataka kuwa mwanamke wa kwanza mwenye pesa nyingi pia duniani. So hii inamaanisha kwamba kuna ushindani fulani, labda Zuchu naye ameweza kuchukua kama jokes fulani na vitu kama hizo, au kutaka kumunderrate Diamond Platnumz kwenye hii ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. So hii imeweza kwenda viral sana, lakini pia jeshi hapo amehitaji kuweka ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz katika engo ya music, kwa sababu anaamini atakuwa anazidi ku level up au kukua kila siku ili aweze kufika katika level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifikia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.